Desemba mwaka huu Ngeno alinitafuta, na sio kawaida Ngeno kunitafuta mara tatu nne, lakini safari hii alinitafuta nafikiri ilifika mara sita, mpaka nikajua there must be a problem. So nikampigia simu, nikarudisha simu yake, akaniambia, "Bwana President, nimepanga sherehe kubwa sana ya artists kule Eldoret, itakuwa na watu zaidi ya 20,000," na ilikuwa ni, I think the function was on a Saturday or thereabout, na siku hiyo ilikuwa Thursday. Sasa akaniambia, hii mkutano kubwa nimepanga na inahitaji pesa shilingi milioni 20, na mimi Ngeno sina, wewe ndio utatoa hiyo pesa. Sasa nikamwangalia ule Ngeno nikamwambia, wewe 20 million unanipatia notice ya siku 2, hii pesa itatoka wapi? Akaniambia sio 20 million, ni 30. Mwisho ikabidi nifanye juu chini, na nikaamurisha wizara ya sports wapange na yeye ndio hawa artists washughulikiwe. Na kwa sababu alifanya hiyo kazi ya artist kwa kujitolea, hata kifo chake ametoka akiwa ameenda kusaidia artist kule Endebess. Johana Ngeno deserves recognition. Na kwa hivyo hiyo mpango alikuwa nayo